Almighty God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
We do not serve a dead God.
Hatumtumikii Mungu aliyekufa.
Our God is the God of life.
Mungu wetu ni Mungu wa uzima.
He is the source of life.
Ni chanzo cha uzima.
He is alive.
Yu hai.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
I declare once again over all the houses and the homes of Mbeya,
Ninatangaza tena juu ya nyumba zote na familia za Mbeya, kukawe na nuru.
let there be light. Let there be light.
Kukawe na nuru.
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 In the homes of the city of Mbeya.
Ya nyumba za jiji la Mbeya.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu ninatangaza.
I decree. I decree.
Ninatangaza.
I announce.
Ninatangaza
Even over all the worshiping centers.
kwenye maeneo yote ya kuabudu, vituo vyote vya kuabudu, yawe ni makanisa, makanisa yote, misikiti yote, masinagogi yote, kukawe na nuru.
Be it churches, all the churches, all the mosques, all the synagogues, let there be light. Let there be light.
Kukawe na nuru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
We decree over the heavens.
Tunatangaza kwenye mbingu.
We decree over the heavens.
Tunatangaza juu ya mbingu.
We decree over the land.
Tunatangaza kwenye ardhi.
We decree over the waters of the city.
Tunatangaza kwenye maji ya jiji.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
Someone alive here, shout before him. Rakadaba. Shout before Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
He is alive.
Yu hai.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
He is the same yesterday.
Yeye ni yeye yule jana.
There is a power so strong.
Kuna nguvu.
There is power so strong.
Kuna nguvu ambayo ni kubwa sana.
Yes, so strong that the rulers of this world
Ambayo ni kubwa sana. Ambayo watawala wa huu ulimwengu wanatetemeka.
tremble. It is the power of Jesus.
Ni nguvu ya Yesu.
It is the power of the name Jesus.
Ni nguvu ya jina la Yesu.
There is a power so strong,
Kuna nguvu ambayo ina nguvu sana, yenye nguvu sana, ambayo ni ya nguvu sana,
so strong, so powerful that the rulers of this earth
ambayo watawala wa dunia hii wanatetemeka.
tremble. The power of the name Jesus.
Nguvu ya jina la Yesu.
Lakibakada rekedibikiso.
Riba sete rima. Rebo shete remaha.
Pray in tongues for 2 minutes.
Omba kwa kunena kwa lugha kwa dakika chache.
Kadalusha rekedekikabado zekinda kotala kotala bukush kubushka dukulukushka brekedekindo kada zekimburukunda kala.
Rika basete riama. Reko shete ribahanda rabasi. Rakaba shete rimaha. Rikaba shete rimaha.
Hey, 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 hey. Brakadekunde kazuta kadula kinge kokoto.
Rabashete rimaha. Kabash.
Hey, hey, butangala ragarabataka.
Rebo shete ribahanda Reko.
Let the fire spread over the city.
Moto.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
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 Let's clap for Jesus.
Tumpigie Yesu makofi.
Let's clap unto Jesus.
Tumpigie Yesu makofi. Makofi kwa Yesu.
Those are not Jesus like clap.
Hayo sio makofi kwa ajili ya Yesu.
Clap to Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We may be seated.
Tunaweza kukaa.
I welcome you to, for those that may be their first time to come to our church,
Ninawakaribisha wale ambao ni mara yao ya kwanza kuja kwenye kanisa letu,
the Kings Global Tabernacle Church,
Kings Global Tabernacle, kanisa la Kings Global.
even attending the Perez Conference 2025.
Unahudhuria kongamano la Perezi 2025.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Greet your neighbor.
Msalimie jirani yako,
Tell him or her it is well.
mwambie kwamba iko sawa.
It is well.
Iko sawa.
Umweke vizuri na mtafsiri. It is well. Hallelujah.
Amen.
Amen.
We thank God we started yesterday
Tunamshukuru Mungu tulianza siku ya jana
and the Perez conference in the evening.
kongamano la Perezi jioni ya jana.
And we have the apostle from Zambia, Lordwell Simukonda, lands in Dar es Salaam in 1 hour time.
Tuna mtume kutoka Zambia anafika Dar kwa lisali moja lijalo,
And is accompanied by the pastors. But I think when he comes, that's when we shall introduce them properly, when he's around.
Ameongozana na wachungaji wawili, nadhani akishafika ndipo tutawatambulisha pamoja nao.
Him being their leader.
Yeye ndiye kiongozi wao.
Hallelujah.
Haleluya.
So we already have the bishop and pastor from Zambia.
Kwa hiyo tuna askofu na mchungaji kutoka Zambia.
So you are welcome, sirs.
Kwa hiyo mnakaribishwa.
You shall be properly introduced when he comes.
Tutawatambulisha vizuri akishafika.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We have not, it's not just a gathering. There is an appointment.
Hili sio kusanyiko tu, ni mkutano.
There is an appointment.
Kukutana.
Toa sauti, usiogope. Yeah.
Ni mkutano.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Our theme was dealing with evil foundations.
Mada yetu ni kukabiliana na misingi miovu.
And wow. Yesterday I started a message
Jana nilianza na ujumbe
entitled Breaking the Evil Patterns.
wenye kichwa kinachosema kuvunja mipangilio miovu.
And I just somehow introduced, or rather, the message
Nilikuwa tu nimetambulisha ujumbe
and did the meaning of pattern.
na tukaangalia maana ya mipangilio.
So we shall continue as the Lord leads.
Kwa hiyo tutaendelea.
Hallelujah. But today, being a special day in this nation,
Amen. Leo ni siku maalum kwa taifa hili.
it's a national holiday
Ni siku ya sikukuu kwa taifa
called 7-7.
inayoitwa Sabasaba.
So I thought of, we're going to have some prophetic prayers
Kwa hiyo nilifikiri kuwa na maombi fulani ya kinabii
and some decrees
na matamko
as pertaining to the number 7.
kuhusiana na namba 7.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
It's part of the conference.
Ni sehemu ya kongamano.
So I just thought I know. God does not make mistakes.
Najua Mungu hafanyi makosa.
If he does one, then that has to be a holy mistake.
Akifanya moja hiyo itakuwa ni kosa takatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So we shall have some prophetic decrees
Kwa hiyo tutakuwa tuna matamko ya kinabii
and prayers through the number 7.
na maombi kupitia namba 7.
7-7, Saba Saba is a national holiday.
Sabasaba ni sikukuu ya kitaifa.
And number 7 is of prophetic significance in God's calendar.
Na namba 7 ina maana ya kinabii katika kalenda ya Mungu.
Hallelujah. So we shall move with the Elijah anointing.
Kwa hiyo tutatembea na upako wa Eliya haraka haraka.
Fast, fast. We are going to open up the heavens, although they are open already.
Tutaenda kufungua mbingu ingawa zimeshafunguka
By the unction of the Spirit of God,
kwa Roho Mtakatifu.
we're going to pray through 7-7.
Tutaomba kwa namba 7 7.
We're going to decree through the number 7.
Tutaenda kutangaza juu ya namba 7.
What does the Bible say as pertaining to number 7?
Biblia inasema nini kuhusiana na namba 7?
Hello?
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 So even as you are in this place, in this altar,
Kwa hiyo unapokuwa kwenye eneo hili, madhabahu hii,
be expectant.
kuwa mtu unayetarajia.
We shall continue breaking the evil patterns.
Tutaendelea kuvunja mpangilio miovu.
Because this week there shall be a breaking forth.
Wiki hii yote kutakuwa kuna mipenyo.
That's the meaning of Perez, breakthrough.
Na hiyo ndio maana ya Perezi,
Breakthrough.
mipenyo.
We are going to break through.
Tutaenda kupenya.
There shall be deliverance.
Kutakuwa na ukombozi.
There shall be a breaking forth.
Kutakuwa na kupenya.
We shall break every curses.
Kupita kwenye kila laana.
We are going to break every curses, every wicked foundations,
Tutavunja kila laana, kila misingi miovu, hata kwenye familia zetu, hata kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu
even over our families, even over our lives. In the name of Jesus Christ, there shall be an anointing of Perez.
Kutakuwa na upako wa Perezi.
There shall be a movement, a coming forth, a breaking forth over your life, over your family, over your finances, in the name of Jesus.
Kutakuwa na mtembeo, kutakuwa na kutembea, kutakuwa na kupenya juu ya maisha yako, kwenye familia yako, kwenye fedha zako, katika jina la Yesu.
And it shall be recorded over the lands of Mbeya,
Na itarekodiwa katika mji wa Mbeya, kwenye jina lako,
over your name, that you are marked for breakthrough.
kwamba umewekwa kwa ajili ya mpenyo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. This week the heavens are backing us.
Wiki hii mbingu zipo kwa ajili yetu.
The heavens are on our side.
Mbingu ziko upande wetu.
All creation shall fight on our behalf.
Kila uumbaji utapigana upande wetu.
The heavens, the stars, the sun,
Jua na mbingu, ardhi, maji.
the land, the waters. We are a prophetic people.
Sisi ni watu wa kinabii.
All creation is backing us.
Kila uumbaji utakuwa upande wetu.
I know you understand. You understand. You understand.
Naelewa, najua unaelewa.
You know the kind of warfare that we have been passing.
Unajua vita unayopitia,
That we have been passing through.
ambayo umekuwa ukipitia.
So there has been a reinforcement by God.
Kwa kumekuwa na nguvu ambayo Mungu ameiweka.
That's why it's called Jehovah Sabaoth, the God of armies.
Ndio maana anaitwa Yehova Sabaoth, Mungu wa majeshi.
We are part of that army.
Sisi ni sehemu ya hilo jeshi.
The creation is part of that army.
Uumbaji ni sehemu ya hilo jeshi.
So God has been mobilizing an army
Kwa hiyo Mungu amekuwa akitengeneza jeshi
to fight for his cause
kupigana kwa ajili ya wito wake katika miji ya ulimwengu.
in the cities of the world. Not only the church fighting on your own.
Sio tu kwamba kanisa linapigana lenyewe kama lenyewe.
That's why the angelic beings,
Ndio maana viumbe wa kimalaika, malaika
the angels, they are fighting on our behalf.
wanapigana kwa niaba yetu.
The battle has been so intense in the cities of the nations.
Vita imekuwa ya nguvu sana kwenye miji ya mataifa.
That's why we are to have a revelation over the Jehovah Sabaoth,
Ndio maana kukawa kuna ufunuo wa Yehova Sabaoth, Mungu wa majeshi.
the God of armies. What is the composition of that army?
Nini hilo jeshi limeundwa kwa, anasema nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayataliweza.
I will build my church. The gates of hell shall not prevail. It is through that army.
Ni kupitia hilo jeshi.
The church is part of that army.
Kanisa ni sehemu ya hilo jeshi.
Amen.
Amen.
So we are not alone here.
Kwa hiyo hatuko peke yetu hapa.
The heavens are backing us.
Mbingu ziko pamoja nasi.
Genesis chapter 2, verse 1 to 3.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 13.
Verse 1 to 3.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Be first media people, eh? Said it's Elijah anointing. Thus the heavens and the earth and all the... Verse 1 to 3. Thus the heavens and the earth and all the host of them were finished.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
And on the seventh day, God ended his work which he had done, and he rested on the seventh day from all his work which he had done.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Then God blessed the seventh day. And God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he rested from all his work which God had created and made.
Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
God rested.
Mungu alistarehe.
He created for 6 days.
Aliumba kwa siku sita.
The sixth day, the man was
Kwa siku ya sita mtu aliumbwa, lakini siku ya saba akapumzika.
Created. But on the seventh day, he rested. God blessed the seventh day
Mungu akaibariki siku ya saba
and he sanctified it. He made it holy.
na akaitakasa, akaifanya takatifu, akastarehe.
He rested. God never needed physical rest
Mungu hakuhitaji pumziko la kimwili kwa sababu yeye ni roho.
because he is a spirit. He never used physical things to create the world.
Hakutumia vitu vya kimwili kuumba dunia,
But it was spiritual power to create even by the word.
lakini ilikuwa ni nguvu ya rohoni kuumba kwa kutumia neno lake.
So number one, number 7 is the number of rest.
Kwa hiyo jambo la kwanza, namba 7 ni namba ya pumziko.
Even as we are in the seventh month,
Hata hivi tunapokuwa kwenye mwezi wa saba,
on the date 7,
kwenye tarehe 7,
today is seventh
leo ni tarehe 7
month,
mwezi wa 7,
I declare that this month from today,
ninatangaza kwamba mwezi huu kuanzia leo
there shall be a rest over your life.
kutakuwa na pumziko kwenye maisha yako.
In the name of Jesus, there shall be a rest.
Katika jina la Yesu kutakuwa na pumziko.
You have fought battles,
Umepigana vita, lakini kutakuwa na pumziko.
but there shall be a rest. We have entered, or rather we by entering into obedience and faith,
Kuingia kwenye hiki kipindi,
by entering into obedience
kwa kuingia kwa utii na kwa imani,
and faith, you enter the place of rest.
unaingia kwenye kipindi cha pumziko.
That is Hebrews chapter 4 verse 1 to 12.
Hiyo ni Waibrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
You enter into a place of rest.
Unaingia kwenye eneo la pumziko,
But we are to be aware of unbelief and disobedience
lakini tunatakiwa tuwe makini na kutokuamini na kutokutii
to the will and the plan of God.
kwenye mapenzi na mpango wa Mungu.
Enter into the rest.
Ingia kwenye pumziko, kuwa kwenye pumziko.
Be at rest. No more confusion.
Hakuna tena kuchanganyikiwa, hakuna tena kuchanganyikiwa, hakuna tena kuchanganyikiwa.
No more confusion. No more confusion. Rest from every pain.
Kupumzika kutoka kwenye maumivu ya aina yote.
I declare rest over your life.
Natangaza pumziko kwenye maisha yako.
Even as you received Christ,
Hata ulipompokea Yesu,
you entered into your season of rest.
uliingia kwenye majira yako ya pumziko katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Number 7 is a number of rest.
Namba 7 ni namba ya pumziko.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's preach together. Let's preach together.
Tuhubiri wote.
Number 7 is a number of rest.
Namba 7 ni namba ya pumziko.
What has been troubling you?
Ni jambo gani limekuwa likikusumbua?
Enter into rest. You know, the moment you received Christ,
Wakati ulipompokea Yesu,
the moment you said Jesus,
wakati uliposema Yesu,
you entered into a life of rest.
uliingia kwenye maisha ya pumziko.
So today, by the unction of God
Kwa hiyo leo kwa neema ya Mungu na Roho Mtakatifu, ninatangaza pumziko juu yako.
and the Holy Spirit, I declare rest over you. I haven't even spoke the message that I'm preaching. The prophetic significance of number 7.
Maana ya kinabii ya namba 7.
That's the title, the prophetic significance of number 7.
Hiyo ndio kichwa cha ujumbe.
Enter into rest.
Ingia kwenye pumziko.
Whatever has been causing you to be unrest,
Chochote ambacho kimekufanya usiwe kwenye pumziko, ninatangaza leo
I declare today, on the 7th day of 7th month of 2025,
kwenye siku ya 7 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2025, 775,
775, 775, enter into the rest of God in the name of Jesus.
775, ingia kwenye pumziko katika jina la Yesu.
Whatever has been troubling you, rest.
Chochote kilichokuwa kinakusumbua, pumzika.
Rest from every pain.
Pumzika kutoka kwenye kila aina ya maumivu.
Rest from every confusion.
Pumzika kutoka kwenye kila aina ya kuchanganyikiwa.
Rest from every uncertainty.
Pumzika kwenye kila aina ya lolote baya.
From any fear.
Kutoka kwenye kila aina ya kuogopa.
From any worries.
From any worry.
Kutoka kwenye kila aina ya hofu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So number 7 is a number of rest.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya pumziko.
So this month, starting from today,
Kwa hiyo mwezi huu, kuanzia leo,
connect to the grace of resting
ingia kwenye neema ya kupumzika
that number 7 carries.
hiyo ambayo namba 7 imebeba.
Rest.
Pumziko.
No confusion.
Hakuna kuchanganyikiwa.
Rest in His presence.
Pumzika kwenye maeneo yako yote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In your family, whatever you are surrounded with, lift up your eyes unto Him and access the power of resting
Kwenye familia yako, chochote kinachokuzunguka, inua macho yako kwake ili upate nguvu ya kupumzika
that we have in Christ Jesus, even through the door of number 7.
ambayo tunayo katika Yesu Kristo, ni kupitia lango la namba 7 katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Wangapi tuko pamoja?
Amen.
Tulia, pumzika hapo.
Just rest.
Mwambie mwenzako tulia.
Tell your neighbor, rest.
Mwambie mwenzako pumzika.
Tell your neighbor, rest.
Mwambie pumzika.
Rest.
Usichanganyikiwe.
Don't be confused.
Mwambie usiniangalie mimi, mwambie wajani usichanganyikiwe na hayo.
Just tell him, don't look at me. Don't be confused with those.
Do not be confused with either whatever has been surrounding you.
Usichanganyikiwe. Usichanganyikiwe na lolote linalokuzunguka.
Rest in His presence.
Pumzika kwenye uwepo wake.
This month, this month, this month, this month, from today.
Mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, kuanzia leo,
In fact, numbers, July, we are remaining with the next 6 months of the year.
mwezi wa 7, tumebakiwa na miezi 6 ya mwaka.
So let number 7 through July be a door to resting for the next 6 months.
Kwa hiyo hata namba 7 kuanzia mwezi wa 7 iwe ni wakati wa kupumzika miezi yote 6 iliyobaki.
I am not saying you should stop working.
Sisemi kwamba uache kufanya kazi.
Receive the rest in your inner being.
Pokea kupumzika kwenye utu wako wa ndani.
No confusion, no pain, no passing out,
Hakuna kuchanganyikiwa, hakuna maumivu, hakuna kufa, lakini pumzika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
but resting in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
So number 7 is important in God's prophetic agenda.
Kwa hiyo namba 7 ni ya muhimu sana kwenye ajenda ya Mungu ya kinabii.
Number 7 is a number, it speaks of completion.
Inaongelea ukamilisho, ukamilifu,
Completion. Or rather perfection.
au ndio ukamilifu.
God works in the circles of sevens.
Mungu anafanya kazi kwenye mzunguko wa namba 7.
A completion of any divine assignment.
Ukamilisho wa kila kazi ya kiungu.
Yes. So number 7 is a prophetic
Kwa hiyo namba 7 ni ya kinabii.
number where God releases, or rather allows his works to be completed.
Ni namba ya kinabii ambayo Mungu ameiweka ili kukamilisha kazi yake ya kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 2, Deuteronomy chapter 15, verse 1 to 2.
Jambo la pili, Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili.
Raise up your hand, shout, I am resting.
Nyosha mkono wako, sema napumzika.
I have entered into resting
Naingia kwenye pumziko
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
So I declare over you, over your family, your children, your ministry, whatever.
Kwa hiyo natangaza juu ya familia yako, huduma yako, hakuna tena kuchanganyikiwa, pumzika.
No more confusion. Rest. No more confusion. Rest.
Hakuna tena kuchanganyikiwa, pumzika.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
At the end of every 7 years, you shall grant a release of debts.
Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio.
At the end of every 7 years, you shall grant a release of debts.
Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio.
Verse 2.
Mstari wa pili.
And this is the form of the release. Every creditor who has lent anything to his neighbor shall release it. He shall not require it at his neighbor or his brother, because it is called the Lord's release.
Na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na akiache alichomkopesha mwenziwe, wala asimlipize mwenziwe wala nduguye.
So number 7 is a number of release.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya maachilio.
God's release.
Maachilio ya Mungu.
I declare this month, from today, from today, let release come
Natamka mwezi huu, kuanzia leo, kuanzia leo, kukawe na maachilio kwenye maisha yako.
over your life. Shout amen.
Piga kelele, sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Let there be a release over the nation of Tanzania.
Kukawe na maachilio juu ya taifa la Tanzania.
Let there be a release over your family.
Kukawe na maachilio juu ya familia yako.
Let there be a release over your business.
Kukawe na maachilio juu ya biashara yako.
It is a month of release.
Ni mwezi wa maachilio.
Number 7 is the number of release.
Namba 7 ni namba ya maachilio.
God's release.
Maachilio ya Mungu.
Deuteronomy 31 verse 10. Verse 10, yes.
Kumbukumbu 31 mstari wa 10.
You have been released from the confinement,
Unaachiliwa kutoka kwenye kufungiwa,
from every bondage, every restraint.
kutoka kwenye kila kifungo, kila kizuilio.
You have been released.
Unaachiliwa.
Alo, mwe mnasema amen, mnaniangalia kama vile kasukule. Mimi natamka hapa ni huwa nasema amen, sio fundisho tu hapa. Unapokea, una kama vile naongea na utafufuka kama umekufa. Mwambie mwenzako sijakaa karibu na msukuli hapa. Au muulize, au anasemaje? Sio msukule. Eti sio msukule. Basi mshindane kuitikia amen. Nimesema tunatamka.
Amen.
Sio unaniangalia kama vile ni mimi, kwani ni Masanja mimi? Au nani yule nini? Nini yule? Naomba tusimame. Tawapa adhabu.
Let us stand up.
Simame. Alafu tukae.
Let us stand up, sit down.
Alafu tusimame. Alafu tukae. Alafu tukae tusimame.
Stand up, sit down.
Alafu tukikaa tukae sana. Alafu tusimame. Alafu ukisimama utasema haleluya. Kaa chini sasa. Mjinga. So number 7 is a number of release.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya maachilio.
Deuteronomy chapter 31 verse 10.
Kumbukumbu 31:10.
And Moses commanded them, saying, at the end of every 7 years, at the appointed time in the year of release, at the Feast of Tabernacle.
Musa akawaamuru akasema, mwisho wa kila mwaka wa 7 wakati wa maachilio, wakati ulioamliwa wa sikukuu ya vibanda.
Hallelujah.
Haleluya.
The Feast of Tabernacle is another topic here.
Sikukuu ya vibanda ni mada nyingine, lakini tunaangalia tu
But we are just looking at 7 release. Number 7 is a number of release.
namba 7 ni namba ya maachilio.
I declare that you have been released.
Ninatangaza kwamba unaachiliwa.
Your soul is being released.
Nafsi yako inaachiliwa.
Your spirit is being released.
Roho yako inaachiliwa.
You have been released. You have been released from the wicked altars.
Unaachiliwa. Unaachiliwa kutoka kwenye madhabahu ovu.
I declare Tanzania is being released.
Natangaza Tanzania inaachiliwa.
You have been released in the name of Jesus.
Unaachiliwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So release is to set free from confinement.
Kwa kuachilia ni kuweka huru kutoka kwenye kufungiwa.
Release is to be liberated.
Kuachiliwa ni kuwekwa huru.
Release is an authoritative discharge.
Kuachiliwa ni kuwekwa huru, ni kuachiliwa kuondoka.
Authoritative discharge from prison.
Kuachiliwa kwa kimamlaka kutoka kwenye jela.
Ehe, rudia hapo hapo.
Kuachiliwa kimamlaka kutoka kwenye jela.
You have been released.
Unaachiliwa.
Authoritative discharge from prison or obligation.
Kuachiliwa kwa mamlaka kutoka kwenye gereza.
So I declare over your name.
Kwa natangaza juu ya jina lako.
Your name is being released.
Jina lako linaachiliwa.
Your name is being released from the mouth of the wicked.
Jina lako linaachiliwa kutoka kwenye kinywa cha uovu.
Your name is being released.
Jina lako linaachiliwa.
Your name is being released from the mouth of the wicked.
Jina lako linaachiliwa kutoka kwenye kinywa cha uovu cha mwovu.
Your name is being released from the altars of darkness.
Jina lako linaachiliwa kutoka kwenye madhabahu za giza.
Your name is being released.
Jina lako linaachiliwa.
I declare release.
Ninatangaza maachilio.
Release.
Natangaza
Release.
Natangaza maachilio.
Release.
Natangaza maachilio.
Shout, I am released.
Sema naachiliwa.
I am released.
Ninaachiliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Release.
Kuachiliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So number 7 is a number of release.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya kuachiliwa.
I declare from today,
Ninatangaza kuanzia leo
7th of July,
tarehe 7 ya mwezi wa 7,
whatever has been binding you,
chochote kilichokuwa kimekufunga,
whoever has been holding on you,
yeyote aliyekuwa amekushikilia, ninatamka umeachiliwa.
I declare you are released. I declare you are released.
Ninatangaza umeachiliwa.
I announce to you, let it be known in the heavens, in the kingdom of darkness, that you are marked for release.
Ninatangaza kwako, ijulikane kwenye mbingu, ijulikane kwenye ufalme wa giza kwamba umewekwa kwa ajili ya kuachiliwa.
You are marked for release.
Umewekewa alama ya kuachiliwa.
You are marked for release.
Umewekewa alama ya kuachiliwa.
You are marked for release.
Umewekewa alama ya kuachiliwa.
You are released.
Unaachiliwa.
You are released from every bondage.
Unaachiliwa kutoka kwenye kila kifungo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Shout, I am released.
Piga kelele, sema naachiliwa.
So number 7 is a number of release.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya kuachiliwa.
If someone has been holding on to the things that God has released in the spiritual realm,
Kama kuna mtu ameshikilia vitu ambavyo Mungu ameviachilia katika ulimwengu wa roho
and you are yet to take hold of them,
na bado hujaweza kuvipata, ninatamka katika jina la Yesu,
I decree in the name of Jesus, let those wicked institutions release in the name of Jesus.
hizo taasisi ovu na ziachilie sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Your miracle has been released.
Muujiza wako unaachiliwa.
Your finances have been released.
Fedha zako zinaachiliwa.
You have been released. In the name of Jesus.
Unaachiliwa katika jina la Yesu.
Rapapapapapa. You have been released, Pastor.
Unaachiliwa mchungaji katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Number 7 is the number of release.
Namba 7 ni namba ya kuachiliwa.
It's the number of release.
Ni namba ya kuachiliwa.
We announce from today that there shall be a release.
Tunatangaza kuanzia leo kwamba kutakuwa na kuachiliwa.
A release over your life, over your family, over your ministry, over your children.
Kuachiliwa juu ya maisha yako, kwenye familia yako, kwenye huduma yako, kwenye watoto wako.
A door of release has been opened.
Mlango wa kufunguliwa umeachiliwa wazi.
It is the Lord's release.
Ni maachilio ya Bwana.
It is the Lord's release.
Ni maachilio ya Bwana.
You have been released.
Unaachiliwa.
Who has been holding on to you?
Nani amekuwa akikushikilia?
Is it your boss, a witch, whatever?
Ni mchawi au yeyote, au ni bosi wako?
Or your boss? You are released.
Unaachiliwa.
You are released.
Unaachiliwa.
You are released.
Unaachiliwa.
You are released. You are released.
Unaachiliwa. Unaachiliwa.
Go to 5 people and shout to them, you are released.
Nenda kwa watu watano waambie unaachiliwa.
Go to 5 people, shout, you are released.
Nenda kwa watu watano waambie unaachiliwa.
You are released.
Unaachiliwa.
You are released.
Unaachiliwa.
You are released.
Unaachiliwa.
You have been released.
Umeachiliwa.
You have been released. In the name of Jesus.
Umeachiliwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are released.
Unaachiliwa.
Times 7 is 49.
7 ukizidisha na 7 ni 49.
49 is a door to Jubilee.
49 ni mlango wa Jubilee.
You are released.
Unaachiliwa.
I decree.
Ninatangaza.
Rather, I prophesy over you.
Ninatabiri juu yako.
This month, this month, whatever the kingdom Of hell has been withholding,
Mwezi huu, mwezi huu, Lolote ambalo ufalme wa giza umekuwa ukishikilia,
has been withholding over your family and over your family.
limekuwa likishikilia juu ya familia yako na juu ya familia yako,
I activate the anointing of release.
ninaachilia upako wa maachilio, maachilio kwa jina la Yesu.
Release in the name of Jesus. Let there be a release.
Kukawe na maachilio, kukawe na kuachiwa kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa kanisa lako, katika jina la Yesu, kwenye biashara yako, kuachiliwa.
Let there be a release over your life, over your life, over your family, over your church. In the name of Jesus, over your business. A release. Release speaks of deliverance
Kuachiliwa kunaongelea ukombozi na kukombolewa.
and liberation. Kabaraha bakita dalushi kibadon sanka. Hey, hegebedusha. Release speaks of deliverance.
Kuachiliwa kunaongelea ukombozi, inaongelea ukombozi.
Speaks of deliverance. Barakobata. Those that have been pursuing your soul.
Wale ambao wamekuwa wakifuatia nafsi yako,
Those that have trapped your soul
wale ambao wameikamata nafsi yako
like a bird. Like a bird. Ndege.
kama ndege,
I decree and announce, it's a prophetic announcement
ninatamka na ni tangazo la kinabii kwamba nafsi yako inaachiliwa,
that your soul is being released. Your soul is being released.
nafsi yako inaachiliwa, nafsi yako inaachiliwa, nafsi yako inaachiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Your soul is being released. Your soul is being released. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your soul is being released.
Nafsi yako inaachiliwa, Mbeya inaachiliwa, Mbeya inaachiliwa.
Prayer is being released. Prayer is being released. The prosperity of this city is being released.
Ustawi wa mji huu unaachiliwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let release begin.
Maachilio na yaanze katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Shout hallelujah.
Sema haleluya, sema ninaachiliwa,
Shout, I'm being released. I'm being released.
ninaachiliwa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
You are released.
Unaachiliwa
The beginning of anything that has been holding on unto you.
kuanza kwa kitu chochote ambacho kimekuwa kikikushikilia, unaachiliwa.
You are being released. Hallelujah.
Haleluya.
And supernaturally,
Na unaachiliwa kimungu.
you are being released from every debt.
Unaachiliwa kutoka kwenye kila aina ya deni.
There are some people, those that you owe,
Kuna wale ambao wanakudai,
they will come to you.
watakuja kwako.
I have declared miraculously, supernaturally.
Ninatangaza kwa kimiujiza,
They will just say, I have forgiven you.
watasema nimekusamehe
In the name of Jesus, you have been released from that debt.
kwa jina la Yesu. Unaachiliwa kutoka kwenye hilo deni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And there are some that they may come to you
Na wengine wanaweza wakaja kwako,
and say, let's come up with how you are going to pay small, small, small payments.
watasema labda njoo tuongee tuone namna utakavyoweza kulipa kidogo kidogo
Rather than what you were supposed to be paying at a lump sum, a big lump sum.
kuliko vile ambavyo ungetakiwa kulipa kwa mkupuo.
You have been released from that financial bondage to financial freedom.
Unaachiliwa kutoka kwenye hicho kifungo cha kifedha, unaenda kwenye uhuru wa kifedha.
No more financial bondage.
Hakutakuwa na
You are entering into your financial freedom.
unaingia kwenye uhuru wako wa kifedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shout amen.
Sema amen, sema amen,
Shout amen. Shout amen for 7 times.
sema amen mara saba. Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You have been released from every financial drought
Unaachiliwa kutoka kwenye kila ukame wa kifedha,
into financial growth.
unaenda kwenye kukua kifedha.
I declare over everyone under the sound of my voice,
Ninatangaza kwenye ukuu wa sauti yangu,
even those that are here in this city, you have been released from every financial drought
hata wale ambao wako kwenye jiji hili, unaachiliwa kutoka kwenye kila aina ya ukame wa kifedha
and you are entering into a financial growth.
na unaingia Kwenye kuendelea kifedha, kukua kifedha.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
No more business stagnancy.
Hakuna tena kuwa duni kibiashara.
Kukwama kibiashara.
Hakuna tena kukwama kibiashara.
No more business stagnancy.
Hakuna tena kukwama kibiashara.
I declare no more business stagnancy.
Natangaza hakuna kukwama kibiashara.
There shall be business momentum.
Kutakuwa na kuongezeka kibiashara.
Yes, business momentum.
Kuongezeka kibiashara.
Business momentum.
Kuongezeka kibiashara.
Because you are released.
Kwa sababu unaachiliwa.
You are released.
Unaachiliwa.
Hallelujah. You are released.
Hallelujah. Unaachiliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The hands.
Mikono.
The hands that were holding on to you.
Mikono ambayo ilikuwa imekushikilia.
Njoo, njoo mwenyewe. Wewe mwenyewe njoo.
Just come.
Unaangalia nyuma, njoo. The hands that been holding you.
Mikono ambayo imekuwa ikikushikilia.
Simama, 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 simama. Kama hivi, like this one.
Kama hivi.
Iwe kama unaenda lakini nimekushikilia. The wicked hands.
Mikono miovu.
Endelea kutembea. Ngoja kwanza. Yaani shika hapa isije ikachanika hii. Jaribu kukimbia. Every hand that has been holding on to you,
Mikono yote ambayo imekuwa ikikushikilia,
hindering you to run into your destiny.
inakuzuia wewe kukimbia kuelekea kwenye hatima yako.
In the name of Jesus, in the spiritual realm, I command that hand.
Katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho, ninaamuru hiyo mikono.
I command that hand.
Ninaamuru hiyo mikono.
I command that hand.
Ninaamuru hiyo mikono.
I command that hand.
Ninaamuru huo mkono.
I command that hand to release you.
Ninaamuru huo mkono kuachilia.
Release you. In the name of Jesus.
Kuachilia. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Every hand of wickedness in your family that has been holding you, I command that hand to release you.
Kila mkono wa uovu kwenye familia yako ambao umekuwa kukushikilia, ninaamuru huo mkono kukuachilia.
I command that hand of your neighbor
Ninaamuru huo mkono wa jirani yako kukuachilia.
to release you. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You have been released.
Unaachiliwa.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
You have been released from chronic financial problems.
Unaachiliwa kutoka kwenye matatizo sugu ya kifedha.
You have been released from the chronic financial problems.
Unaachiliwa kutoka kwenye matatizo sugu ya kifedha.
Hello, are you hearing?
Hello, unasikia?
You have been released.
Unaachiliwa.
This month, somehow, somewhere, God is going to do a new thing in you
Mwezi huu mahali fulani Mungu anafanya jambo jipya kwako kuhusiana na fedha zako, kuhusiana na hali yako ya kiuchumi, kuhusiana na hali yako ya kiuchumi.
concerning your finances. Concerning your finances. Concerning your finances. You have been released from the chronic financial problem.
Unaachiliwa kutoka kwenye matatizo sugu ya kifedha na unaingia kwenye uhuru wa kifedha katika jina la Yesu.
And you are entering into your financial freedom. In the name of Jesus. Generational financial curses.
Matatizo ya kizazi, ya laana za kizazi za kifedha.
You have been released in the name of Jesus.
Unaachiliwa katika jina la Yesu.
You are coming from, you are being released from poverty to prosperity.
Unaachiliwa kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye ustawi.
I decree and I announce over the ancestral spirits over your family.
Natangaza na ninatangaza juu ya roho za kale za kifamilia.
You have been released in the name of Jesus.
Unaachiliwa kwa jina la Yesu.
Shout amen.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amen.
So this month, this month, this month, decide in your heart to arise and to give generously
Kwa hiyo mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, amua kwenye moyo wako kuinuka na kutoa kwa ukarimu
to activate this prophetic pronunciation.
ili kuinua haya matamko ya kinabii.
This month, give like you have never given.
Mwezi huu toa kama hukuwahi kutoa tena, kutoa huko nyuma.
Give systematically
Toa kwa mpangilio kama Roho Mtakatifu atakavyokuongoza.
as the Holy Spirit leads you in. As you shall be giving, there shall be an activation of that which has been pronounced.
Utakapokuwa unatoa, kutakuwa na kuinuka kwa kile ambacho kimetangazwa kinabii.
Give with open hands.
Toa kwa mikono iliyo wazi, mikono iliyo wazi.
Open hands. Let this month be a month of extraordinary givings.
Fanya huu mwezi uwe mwezi wa kutoa kwa namna ya tofauti kabisa.
Extraordinary giving. You give like never, give unto God.
Na Kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hello, are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 7 is a number of release.
Namba 7 ni namba ya Ninaachiliwa.
I am released. I am released.
Ninaachiliwa.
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 You are released.
Unaachiliwa.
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 Your family is released.
Familia yako inaachiliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
We may be seated.
Unaweza kukaa.
Barakeba. Psalm
Zaburi
12 verse 6.
12 mstari wa 6.
Barakebedoshaba. Dimakambramandeke. The words of the Lord are pure words, like silver tried in a furnace of earth, purified 7 times.
Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara 7.
Number 7 is a number of purification.
Namba 7 ni namba ya kusafishwa.
As you engage the word,
Unapoingia kwenye neno,
you are being purified.
Unatakaswa, unasafishwa.
Take the word of God into your life.
Chukua neno la Mungu kwenye maisha yako.
We become pure.
Tunatakaswa, tunasafishwa.
We are purified.
Tunasafishwa.
So this month, arise by the word.
Kwa hiyo mwezi huu, Inuka kwenye neno.
Taking the word.
Chukua neno la Mungu.
Take in the word.
Soma neno la Mungu.
Yes. Take in the word. Read the word. Study the word.
Soma neno la Mungu.
And engage the power of purification.
Na upate hiyo nguvu ya kusafishwa.
By the word.
Kwa neno.
The word purifies your thinking.
Neno linasafisha fikra zako.
The word purifies your senses.
Neno linasafisha fikra zako.
The word gives direction.
Neno linaleta mwelekeo.
The word purifies your motives.
Neno linasafisha malengo yako, nia yako.
Nia. Your word purifies your tongue.
Neno linasafisha kinywa chako.
Your word purifies your thoughts.
Neno linasafisha mawazo yako.
We are purified from sin
Tunasafishwa kutoka kwenye dhambi kwa neno la Mungu.
by the word. From wrong motives
Kutoka kwenye makusudi maovu kwa neno la Mungu.
by the word. From addictions.
Kutoka kwenye uhaibu
Yes. By the word.
kwa neno.
Take the word. Engage the word.
Kwa hiyo jambo moja ambalo neno la Mungu linafanya ukianza kusoma neno,
It ushers you into the realms of purification.
inakuingiza kwenye ulimwengu wa kusafishwa.
The realms of being purified by the word of God.
Ulimwengu wa kuanza kusafishwa kwa neno la Mungu.
This month, from today, let there be a purification.
Mwezi huu, kuanzia leo, kukawe na kusafishwa.
There are times we are sanctified, we are purified, okay, or rather, we are washed by repentance and what. There are some things that will never go in your life until you engage the power of purification through the word.
Kuna vitu havitatokea kwenye maisha yako mpaka pale utakapoanza kusafishwa kwa neno la Mungu.
Take the word.
Soma neno.
And as you engage the word, it will start fighting out
Na utakapokuwa ukisoma neno, litaanza kupigana
the devilish tenants in your body.
Litaanza kupigana na vitu vya kishetani kwenye mwili wako.
Power from within by the word of God.
Nguvu kutokea ndani kwa neno la Mungu.
Many are the times that Christians will depend on being laid hands on.
Kuna mara nyingi Wakristo wamekuwa wakitegemea kuwekewa mikono juu.
But the word in you purifies.
Lakini neno ndani yako linasafisha.
So number 7 is a number of purification.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya kusafishwa
Or kutakaswa.
au kutakaswa.
It's a number of purification.
Ni namba ya kutakaswa.
Purification from unholy alliance.
Kutoka Kusafishwa kutoka kwenye miunganiko isiyo mitakatifu,
Isiyo mitakatifu. Yes. From evil ways.
kutoka kwenye njia zilizo ovu.
And purification from idolatry.
Ni kutakaswa kutoka kwenye ibada za sanamu.
So this month from today, somehow, somewhere, engage the word.
Kwa hiyo siku kuanzia leo mwezi huu, mahali fulani anza kusoma neno la Mungu
So that there be a purification within.
ili kukawe na kutakaswa ndani.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So number 7 is a number of purification.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya kutakaswa, ni namba ya kusafishwa.
It's a number of purification. Deuteronomy chapter 28 verse 7.
Kumbukumbu 28 mstari wa 27
And Deuteronomy chapter 11 verse 25.
na Kumbukumbu 11:25.
Deuteronomy chapter 28 verse 7.
Kumbukumbu 28 mstari wa 7, 27. Njia zilizo ovu
And purification from idolatry.
ni kutakaswa kutoka kwenye ibada za sanamu.
So this month from today, somehow, somewhere, engage the word.
Kwa hiyo siku kuanzia leo mwezi huu, mahali fulani anza kusoma neno la Mungu
So that there be a purification within.
ili kukawe na kutakaswa ndani.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So number 7 is a number of purification.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya kutakaswa, ni namba ya kusafishwa.
It's a number of purification. Deuteronomy chapter 28 verse 7.
Kumbukumbu 28 mstari wa 27
And Deuteronomy chapter 11 verse 25.
na Kumbukumbu 11:25.
Deuteronomy chapter 28 verse 7.
Kumbukumbu 28 mstari wa 7, 27.
You're writing also, you can write it 11:25.
Unaweza pia ukaandika 11:25
And Jeremiah 51 verse 20 to 23.
na Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka 23.
20, 28 verse 7.
Kumbukumbu 28 mstari wa 7.
The Lord will cause your enemies who raise against you to be defeated before you. They shall come out against you one way and flee before you seven ways.
Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
This is the Lord, or not your church or your bishop or your whatever, your apostle, your prophet.
Huyu ni Bwana, sio mchungaji wako wala
The Lord will cause your enemies
Bwana atafanya adui zako
who raise against you to be defeated before you.
wale wanaoinuka juu yako kupigwa mbele yako.
They shall come out against you in one way
Watakuja kwako kwa njia moja,
and flee before you seven ways.
lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
So number 7 is a number of defeat over your enemies.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya kushinda dhidi ya adui yako.
The number of defeat over your enemies.
Ni namba ya kushinda dhidi ya adui zako.
The Lord shall cause your enemies in the spiritual realm
Bwana atawafanya adui zako kwenye ulimwengu wa roho
to be defeated before your eyes.
kushindwa mbele ya macho yako.
Our number one enemies are spiritual enemies in the spiritual realm.
Na adui zetu namba 1 ni adui katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah. The demonic spirits.
Haleluya. Roho za kipepo.
If it is a human who is your enemy, then you understand that he has demons.
Hata kama ni mwanadamu na ni adui yako, unatambua kabisa huyu ana pepo.
So if you want to defeat him,
Kwa hiyo ukitaka kumshinda, ingia kwenye ulimwengu wa roho.
go in the spiritual realm. We wrestle not against flesh and blood.
Hatupigani juu ya mwili na damu.
A witch is called a witch because he has the spirit of witchcraft.
Mchawi anaitwa mchawi kwa sababu ana roho ya uchawi.
So you do not fight the witch.
Kwa hiyo haupigani na mchawi,
You arise to fight and bind the spirit of witchcraft over her.
unainuka na kupigana juu ya ile roho ya uchawi ndani yake.
When you raise a prophetic sound against the spirit of witchcraft
Ukiinua sauti ya kinabii juu ya roho ya uchawi
and pray prophetic prayers against the spirit of witchcraft in her, I bind the spirit of witchcraft over that woman in the name of Jesus.
na kuomba maombi ya kinabii juu ya roho ya uchawi, naifunga roho ya uchawi juu ya yule mwanamke katika jina la Yesu.
I bind that spirit.
Ninaifunga ile roho,
I render it powerless.
naifanya isiwe na nguvu.
That witch is called a witch because he has the spirit of witchcraft.
Huyo mchawi anaitwa mchawi kwa sababu ana roho ya uchawi.
Not suffer a witch to live.
Usimwache mchawi aishi.
It was against the witches physically.
Ilikuwa kinyume na wachawi kwa namna ya mwili.
That's why they were throwing stones over them.
Ndio maana walikuwa wanawapiga mawe.
But in the New Testament,
Lakini kwenye Agano Jipya
the battle is in the spiritual.
vita iko kwenye ulimwengu wa roho.
We wrestle not against flesh and blood.
Hatupigani kwenye ulimwengu wa mwili na nyama.
So in the spirit, in the Old New Testament, we throw stones on the spirit of witchcraft.
Kwa hiyo kwenye Agano Jipya tunarusha mawe kwenye roho ya uchawi.
Hallelujah.
Haleluya.
Not on a witch.
Sio kwa mchawi.
So when we overcome that spirit over her or him,
Kwa hiyo tukiishinda ile roho ambayo iko ndani yake, ameshindwa.
he is defeated. Hallelujah.
Haleluya.
If he or she dies, it is up to God.
Kama akifa ni Mungu mwenyewe.
We have seen many die
Tumeona wengi wakifa.
in this city. Those that they think they have more power than our Lord Jesus. They are still trying to fight him.
Wanadhani kwamba wana nguvu zaidi ya Bwana wetu Yesu. Ndio maana bado wanapigana na wewe.
There are only two ways for the witches.
Kuna njia mbili tu kwa wachawi.
It's either they receive Jesus
Ni au wamkubali, wampokee Yesu.
or judgment over them. Full stop. Either they receive Jesus or judgment.
Wampokee Yesu au wahukumiwe.
Because witchcraft is one of the spirits that fights the churches.
Kwa sababu uchawi ni moja ya roho ambazo zinapigana na kanisa.
The Jezebelic spirit.
Ni roho ya Jezebel.
Hallelujah.
Haleluya.
Ala mnaniangalia au if there was just one witch here, I would have said, come and confirm, come and confirm what I'm saying.
Kama kungekuwa kuna mchawi mmoja ningesema aje athibitishe haya ambayo nimesema.
But there's no one here. I even ask you.
Lakini hamna hata mmoja hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So number 7 is a number of defeat over your enemies.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya kushinda dhidi ya adui zako.
So I declare this month, arise.
Kwa hiyo natangaza mwezi huu, inuka.
Arise from today.
Inuka kuanzia leo.
Your enemies that have been coming against you one way,
Adui zako ambao wamekuwa wakija kwa njia moja, kuanzia leo, kuanzia leo wanatawanywa kwa njia 7.
from today, from today, they are scattering 7 ways. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In this month, every after 7 hours,
Kwenye mwezi huu, kila baada ya masaa 7, kwa dakika 7, kukawe na kutawanyika
for 7 minutes, let there be a scattering of all the enemies working against you.
kwa wale maadui wanaopigana dhidi yako, kila baada ya masaa 7 na kila katika kila dakika,
Every after 7 hours, for 7 minutes, let your enemies that rises against your family
wale maadui ambao wamekuwa kinyume na familia yako waanze kutawanyika kwa njia 7, kila baada ya masaa 7, kwa dakika 7 na sekunde 7, watawanyike kwa jina la Yesu.
scatter in 7 ways. Every after 7 hours, for 7 minutes and 7 seconds, let them scatter in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
And every saa saba
Na kila saa 7
for 7 minutes,
kwa dakika 7
let them scatter.
watawanyike kila saa 7.
Every saa saba. Hallelujah.
Haleluya.
Be it at night or in the noon.
Iwe usiku iwe mchana,
We are announcing, we are proclaiming, and the heavens are listening.
tunatangaza na mbingu zinasikia.
Marapato kalimasa.
Rebo sheteleba.
So your enemies that have been coming against you in one way, the enemies of your soul, the enemies of your business, in the spiritual, the enemies of your life, those that are trying, that are making budget to eat your flesh,
Kwa hiyo maadui zako ambao wamekuwa wakija kwa njia, maadui wa nafsi yako, maadui wa biashara yako katika ulimwengu wa roho, maadui wa maisha yako, wale ambao wanafanya ili wale mwili wako, watakula miili yao wenyewe.
they will eat their own flesh. Shout amen.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amen.
So for 7, every after 7 hours, this month, the next 6 months of this year,
Kila baada ya masaa 7 mwezi huu na miezi 6 yote iliyobakia, kila baada ya masaa 7 kwa dakika 7, Bwana atainuka kwa niaba yako kuwatawanya maadui zako katika njia 7, katika jina la Yesu, katika jina
every after 7 hours, for 7 minutes, the Lord shall arise on your behalf to scatter your enemies in 7 ways. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
It is not by how many hours we pray, although we should pray for long.
Haijalishi tunaomba kwa muda gani, ingawa tunatakiwa tuombe kwa muda mrefu, lakini ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
But it is by the power of the Holy Spirit. We announce a defeat of our enemies.
Tunatangaza ushindi dhidi ya adui zetu.
They are scattering from today.
Wanatawanywa kuanzia leo, wanatawanywa kuanzia leo katika jina la Yesu.
They are scattering from today. In the name of Jesus. Demonic spirits,
Roho za kipepo,
demonic plans and strategies.
mipango ya kipepo na mikakati ya kipepo,
Every evil gathering against you.
kila makusanyiko ya maovu yaliyokusanyika dhidi yako, wale waliokusanyika dhidi ya familia yako
Those that have gathered against your family, they have come with one accord
wamekuja kwa lengo moja,
to attack you. But God has seen them.
kukukabili wewe, lakini Mungu amewaona, amewaona, amekuwa akiwaangalia.
He has seen them. He has been watching against them. He has, you. God has been watching them.
Mungu amekuwa akiwaangalia.
He neither slumbers or sleeps. Halali.
Mungu halali.
So he has been watching against them.
Kwa hiyo amekuwa akiwaangalia.
They are coming against you.
Wanakuja,
You, where are you going?
anawaangalia, anasema unaenda wapi?
From today,
Leo
that gathering is scattered.
hilo kusanyiko linatawanyishwa.
You can never prevent an evil gathering against you.
Hauwezi ukazuia kusanyiko ovu dhidi yako,
But you can frustrate their agenda.
lakini unaweza ukachanganya ajenda yao, ukaiharibu.
You can frustrate, you can destroy their agenda.
Unaweza ukaiharibu ajenda yao.
So they have come in one way.
Kwa hiyo wamekuja kwa njia moja, lakini kuanzia leo siku ya 7 mwezi wa 7 2025, kwa miezi 6 ijayo, watakapokuwa wanakuja dhidi yako njia moja, watatawanywa kwa njia 7 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
But from today, the seventh day, seventh month, 2025, for the next 6 months, as they shall be coming against you, one way, they shall be scattered in seven ways. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Number 7 is the number of defeat over your enemies.
Namba 7 ni namba ya kushinda dhidi ya adui zako.
You shall see your enemies being defeated.
Utaona adui zako wakishindwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And in their presence, and in their presence, God shall prepare a table.
Na katika uwepo wao Mungu ataandaa meza.
You shall feast as they are watching.
Utasherehekea wakiwa wanaangalia.
He's going to prepare.
Atakuwepo.
He's preparing a table.
Anaandaa meza
That will manifest in the 8th month.
ambayo itatokea kwenye mwezi wa 8.
Because number 8 is the number of new beginnings.
Kwa sababu namba 8 ni namba ya mianzo mipya.
He is going to prepare a table.
Ataandaa meza.
You shall be eating, you shall be celebrating with God.
Utakuwa unasherehekea na Mungu.
And your enemies, they are start saying,
Na maadui zako watakuwa
we thought you would have died by this time.
wanasema tulidhani ungekuwa umekufa kwa muda huu, lakini haujafa bado.
But you are not dying yet. You are not dying yet.
Haufi bado.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You are alive.
Haleluya. Uko hai.
I postpone the verdict of death over your life.
Ninahairisha kesi ya kifo juu ya maisha yako
In the name of Jesus, I declare and postpone the judgment of death over your life done by the wicked.
katika jina la Yesu. Ninatangaza kuhairishwa hukumu ya kifo juu ya maisha yako iliyofanywa na waovu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, that judgment scatters in seven ways.
Hiyo hukumu inatawanywa kwa katika njia 7.
7 ways.
Katika njia 7.
7 ways.
Katika njia 7.
I decree, live.
Ninatangaza. Ninatangaza.
Live, ishi.
Ishi.
Live.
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 Ishi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Barake Betala. Pray for in terms of just 1 minute. Katulaba.
Nena kwa lugha kwa
Pelekesika.
ribo.
Voices, come on, pray 1 minute in tongues. Katoli.
Haleluya.
Shout hallelujah for 7 times.
Sema haleluya mara 7.
Shout hallelujah. Stand, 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 stand.
Simama, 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 simama.
Go to 7 people and give a high five, a high five.
Nenda
Five. Sio makofi, high five. Sio ngumi, high five. Huyu mzee wa kale huyu. Hallelujah. We may be seated.
Tunaweza kukaa.
So we have seen number 7.
Kwa hiyo tumeona namba 7.
Number 1, a number of rest.
Jambo la kwanza ni namba ya pumziko.
Number 2, a number of release.
Namba 2 ni
Number 3, a number of purification.
namba 3 ni namba ya kusafisha.
Number 4, a number of defeat over your enemies.
Jambo la 4 ni namba ya ushindi dhidi ya adui zako.
We are announcing the one in us is greater than the one in this world.
Tunatangaza aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye kwenye dunia hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalm 119 verse 164.
Zaburi 119 mstari wa 164.
Psalm 119, 164.
Zaburi 160.
7 times a day I will praise you because of your righteous judgment.
Mara 7 kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako.
Oh my God. 7 times a day. That was David. 7 times a day I praise you.
Mara 7 kila siku na kusifu.
That's why the heart of God and David were so connected.
Ndio mara 7 kila siku.
7 times a day. So 24 hours divided by 7. So it was every after how many hours?
Kwa hiyo 24 gawanya kwa 7 ni kila baada ya masaa mangapi hivi?
Alikuwa anamsifu. So 7 times a day
Mara 7 kila siku ninakusifu
I praise you because of your righteous judgment.
kwa sababu ya hukumu zako za haki.
So number 7 is a number of praise and worship.
Kwa namba 7 ni namba ya kusifu na kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
7 times a day he was praising God.
Mara 7 kila siku alikuwa anamsifu Mungu.
That means David praised God 7 times a day.
Hii inamaanisha Daudi alikuwa akimsifu Mungu mara 7 kwa siku.
And seven at number seven, at number seven, at that point of, he came at a point of release.
Alifika kwenye eneo la maachilio.
So 7 times a day, and we have 7 days.
Kwa hiyo mara 7 kila siku, na tuna siku 7.
So he praised God 49 days.
Kwa hiyo alimsifu Mungu.
49 times
Kwa alimsifu Mungu mara 48.
per week.
Mara 49 kwa.
That's why David was experiencing Jubilee
Ndio maana alikuwa anakutana na Jubilee kila wiki.
every week. No complaints in the presence of God.
Hakuna kulalamika katika uwepo wa Mungu.
That's why God says in Amos, I will restore the tent of David, the tabernacle of David,
Ndio maana Mungu anasema kwenye Amosi, nitarudisha sanduku la Daudi,
the tabernacle, hema.
hema ya Daudi,
I will restore in the
nitarejesha
a tabernacle of David, a place of worship.
hema ya na mahali pa kuabudu.
But we Christians, we are so much murmuring Christians, complaining everything we complain.
Lakini sisi Wakristo tumekuwa ni Wakristo tunaolalamika. Tunalalamika kila kitu, tunalalamika.
From today, 7th
Kuanzia leo tarehe 7
month, July, learn something from David.
mwezi wa 7 wa Julai, jifunze kitu kutoka kwa Daudi.
Praise God.
Msifu Mungu, shukuru Mungu, mwabudu Mungu.
Thank God. Worship God. He was doing that every day.
Alikuwa anafanya hilo kila siku, mara 7 kila siku,
7 times a day. 7 times 7 days, 49 times a week.
mara 7 mara 7 mara 49 kwa wiki.
Hallelujah.
Haleluya.
As you praise God,
Unapomsifu Mungu,
all powers of limitation shall break.
kila nguvu zilizokuwekea mipaka zinavunjika.
Paul and Silas, when they praised God in prison,
Paulo na Sila walipomsifu Mungu kule gerezani,
the limiting powers of a prison broke.
zile nguvu zilizowazuia za gereza zilivunjika.
The chains were broken.
Minyororo ikavunjika.
Put some praise in your mouth.
Weka sifa kwenye kinywa chako.
Stop grumbling. Stop murmuring.
Acha kulalamika.
Stop murmuring.
Acha kulalamika.
Mwambie jirani yako, stop murmuring you.
Mwambie jirani yako acha kulalamika.
God hates murmurs.
Mungu anachukia walalamikaji.
He does not like it.
Hapendi.
Go and read in Numbers.
Nenda kasome Hesabu.
Everything. God gives you at least a miracle. At least you have had. At least you can eat.
Mungu amekupa muujiza, unaweza hata kula.
At least you can eat. You are not sleeping without
Kalaa bila kula.
I haven't eaten a chicken for so long. Where?
Unaanza kusema sijala kuku muda mrefu.
Even that which you are eating, there are some people that they do not have that.
Hata hicho unachokula kuna watu hawana.
Mumbling everything.
Unalalamika kila kitu, unalalamika.
Have you ever thought of if God just decides for one day,
Umeshawahi kuwaza kwamba Mungu akiamua hata kwa siku moja
He takes out our speech?
akachukua kuongea kwetu,
Just for one day. Not even one day, just for 6 hours.
hata kwa masaa 6 tu, hata isiwe siku moja, masaa 6 tu,
Every Tanzanian sheep.
Kila Mtanzania ashindwe kuongea.
That's why when they were going around, one of the weapons that, okay, I will speak it later. One of the weapons that God used during the Jericho whatever march,
Silaha ambayo mojawapo ambayo Mungu alitumia wakati wa Yeriko, kutembea kwenye Yeriko,
it was there were so many weapons there. One of the weapons was the weapon of shh. Being quiet.
kulikuwa kuna silaha nyingi, lakini silaha mojawapo ilikuwa ni silaha ya ukimya.
Just imagine a multitude of Israel just going around that much a city without talking.
Walikuwa wanazunguka kwenye ule mji bila kuongea,
What a discipline. Without talking.
bila kuongea.
Some people just after fasting for three days, he has been fasting.
Watu wengine baada ya kufunga kwa siku 3, siku ya 4 anaanza kuongea.
The fourth day, put some praise in your mouth.
Weka sifa kwenye kinywa chako.
As you praise God, limitations are broken.
Unapomsifu Mungu, mipaka inavunjika, minyororo inavunjika.
Chains are broken. As you praise God, enemies destroy themselves.
Unapomsifu Mungu, adui wanajiharibu wenyewe.
Second Chronicles chapter 20.
Kumbukumbu la Mambo ya Nyakati wa Pili
Mambo ya Nyakati wa Pili. Chapter 20.
sura ya 20.
As Jehoshaphat led Judah to praise God,
Yehoshafati alipomfanya Yuda amsifu Mungu, maadui walianza kupigana.
the enemy starts killing themselves. Have you ever thought if we just worship, we worship for continue in the spirit?
Tukianza kumwabudu Mungu katika roho,
Because whenever people worship in spirit and the truth,
kwa sababu mara zote ambapo watu
there has to be a response in the spiritual realm.
lazima kuwe na kupokelewa katika ulimwengu wa roho.
As you praise God, spiritual dryness ends.
Unapomsifu Mungu, ule ukavu wa kiroho unaachia.
Numbers 21 verse 16 to 17.
Hesabu sura ya 21.
So number 7 is a number of praise and worship.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya kusifu na kuabudu.
Praise God.
Msifu Mungu.
At least you can put in some praise words in your mouth.
Angalau unaweza ukaweka maneno ya sifa kwenye kinywa chako.
It's not only songs,
Sio tu nyimbo,
even words of praise.
hata maneno ya sifa.
Not only songs, even words of praise.
Sio nyimbo tu, hata maneno ya sifa.
Hallelujah. It is not a song per se, but you are praising God.
Haleluya. Sio wimbo kama wimbo, lakini unamsifu Mungu.
And also you can praise God by a song.
Lakini pia unaweza ukamsifu Mungu kwa wimbo.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are so many ways that you can express praise before God.
Kwa hiyo unaweza ukaweka sifa mbele za Mungu.
Mark chapter 8, verse 1 to 9.
Marko sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
And Matthew chapter 15, verse 32 to 39.
Na Mathayo 15 mstari wa 32 mpaka 39.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hello, you are not answering. You are tired though.
Nimechoka.
Yeah? Basi wewe mnaitikia hapo. I'm just activating the anointing that the number 7 carries.
Nainua tu ule upako ambao
In those days, the multitude being very great and having nothing to eat, Jesus called his disciples to him and said to them,
katika siku ile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia,
I have compassion on the multitude because they have now continued with me 3 days and they have nothing to eat.
nawahurumia mkutano kwa sababu yapata siku 3 wamekaa nami wala hawana kitu cha kula.
And if I send them away hungry to their own houses, they will faint on the way. For some of them have come from afar.
Nami nikiwaaga waende zao nyumbani, kwa hali wanafunga watazimia njiani, maana baadhi yao wametoka mbali.
And then his disciples answered him, how can one satisfy these people with bread
Wakajibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani?
Always the disciples were seeing negatively.
Mara nyingi wanafunzi walikuwa wanaona jambo baya, jambo lote linalowezekana waliona haliwezekani.
Everything impossible, impossible. Now, verse 5. He asked them, how many loaves do you have? And they said, 7.
Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Akawajibu wakasema saba.
They said 7.
Wakasema saba.
Tell your neighbor 7.
Mwambie jirani yako saba.
Tell your neighbor 7.
Saba. Mwambie jirani yako saba.
So he commanded the multitude to sit down on the ground, and he took the 7 loaves and gave thanks, broke them, and gave them to his disciples to set before them, and they set them before the multitude.
Akawaagiza mkutano wameketi chini, akaitwaa ile mikate akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, wakawaandikia mkutano.
How many loaves? 7.
Mikate mingapi? Saba.
Hello, you are sleeping there. Hello, first. Verse 8. So they ate and were filled, and they took up 7 large baskets of left over fragments.
Wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makanda saba.
7 loaves.
Mikate saba.
7 loaves
Mikate saba
in the hands of the master.
kwenye mikono ya Bwana.
So there is some kind of, is it, should I call it an advice? It is ringing in my spirit. Maybe this month, 7th month,
Labda huu mwezi wa saba, fikiria, fikiria,
think of bring or giving wherever, think of bringing offerings in sevens.
fikiri kuleta sadaka yako katika namna ya namba saba,
Mia saba,
700,
elfu moja mia saba, elfu mbili.
1700,
Provided there is a 7 there.
pawe na saba ndani yake.
Elfu saba,
7,000, 70,000, 700,000, 7 million, 7 billion.
elfu sabini, laki saba, milioni 7, bilioni 7. Wengine wanasema, hey, ui, hey, yeah. Mgeukie mwenzako cheka, sema hey, hey, mgeukie sema tena hey, alafu gonge yeah. Ui. Activate this. So number 7 is a number of provision and multiplication.
Kwa hiyo namba 7 ni namba ya upaji na uzidishaji.
How many loaves do you have?
Una mikate mingapi?
7.
7.
That was provision.
Hiyo ni utoaji.
They gave it to Jesus.
Wakampa Yesu.
After they have ate and they are full,
Baada ya kula na kushiba,
there were 7 large baskets of us.
kulikuwa kuna mabaki kuna vikapu 7 vya mikate iliyobaki.
That was multiplication.
Hiyo ni kuzidishwa.
So number 7 is a number of provision and multiplication.
Kwa hiyo kutoka kwenye namba 7, namba 7 ni namba ya upaji na uzidishwaji.
So, I'm just advising you, maybe I'm not prophesying, but it is a prophetic advice.
Kwa hiyo ninakushauri, sitabiri, lakini ni ushauri wa kinabii.
I'm not prophesying, but it may be a prophetic advice.
Sitoi unabii, lakini ni ushauri wa kinabii.
It may be from starting from by faith. Just start giving, offering with number 7 inside.
Anza kutoa utoaji ambao unakuwa na namba 7 ndani yake.
Because they gave 7 loaves.
Kwa sababu walileta mikate 7.
And they had 7 large baskets.
Na kulikuwa kuna vikapu 7 vikubwa.
You have a provision of 7. Mia saba, for instance.
Una utoaji labda umetoa labda 700 kwa mfano.
There will be an harvest, or rather a basket full of, maybe you give me a saba, you may get a saba.
Unatoa 700 unakuja kupata au unapata kuna multiplication.
God may do a miracle. We are not doing business with God here. No, it's not business with God.
Unafanya biashara na Mungu.
But it is your heart. When you give and Jesus receives, there is always a multiplication.
Unapotoa na Yesu akapokea, lazima kunakuwa kuna kuzidishwa.
Always.
Mara zote.
Mbona mnashangaa? Mbona msemi amen? Wamefufuka, wamefufuka, wamefufuka. Nisaidie. Wamefufuka, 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 wamefufuka.
Wamefufuka, wamefufuka,
Hey, wamefufuka, wamefufuka, umefufuka, umefufuka, umefufuka.
wamefufuka, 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 wamefufuka,
So a number of provision.
Kwa ni namba ya upaji.
How many loaves do you have?
Una mikate mingapi?
7.
7.
They gave him.
Wakampa.
He gave thanks to the Father.
Akamshukuru Baba
And he brought them back to the disciples.
na akairudisha kwa wanafunzi,
And they started distributing to the multitudes.
na wakaanza kuigawanya kwa makutano.
After they have eaten and eaten and eaten,
Baada ya kwamba wamekula na kula na kula,
there remained left over 7 large baskets.
wakabakiwa na vikapu 7 vikubwa vya mikate.
That is multiplication. No.
Hiyo ni kuzidishwa.
So this month, let there be provision and multiplication.
Kwa hiyo mwezi huu kukawe na utoaji na kuzidishwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. But you have to answer properly. How many loaves do you have?
Lakini unatakiwa kujibu vizuri, una mikate mingapi?
Release your loaves
Achilia mikate yako kwa Yesu na kutakuwa na kuzidishwa.
to Jesus, and there shall be multiplication. Do not withhold.
Usishikilie, achilia mikate yako.
Release your loaves. You know, there are times we bind this spirit of poverty, but people do not enter into the covenant prescription of prosperity.
Unajua mara nyingi watu naifunga hii roho ya umaskini, lakini mara nyingi watu hawaingii kwenye agano la kuingia kwenye ustawi.
Giving,
Utoaji, kuachilia kwa Mungu.
releasing to God. Hallelujah.
Haleluya.
So 7 baskets full of leftovers.
Kwa hiyo mikate vikapu 7 vyenye mabaki ya mikate.
So this month, let there be a provision and multiplication.
Kwa hiyo mwezi huu kukawe na utoaji na kuzidishwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, shout provision
Sema utoaji
and multiplication.
na kuzidishwa.
You shall experience provision this month and multiplication, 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 multiplication.
Utakutana na utoaji mwezi huu na kuzidishwa, na kuzidishwa, na kuzidishwa, na kuzidishwa.
Number 7, declaring you're going to pay 7 times.
Anza kutangaza kwamba utalipa mara 7.
Identify the thief and bind the thief.
Mtambue mwizi na umfunge mwizi.
I pronounce and I prophesy
Ninatangaza na ninatabiri
that from today and this month,
kwamba kuanzia leo mwezi huu kukawe na urejesho kwenye maisha yako.
let restoration come over your life. Restoration, restoration, restoration.
Urejesho, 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 urejesho wa vitu.
Restoration begins. Restoration begins this month in your life.
Urejesho unaanza mwezi huu kwenye maisha yako.
Everything that the devil has stolen,
Kila kitu ambacho shetani amekiiba,
whatever has been stolen in your life, I prophesy restoration.
chochote kilichoibwa kwenye maisha yako, ninatabiri urejesho.
Hallelujah.
Haleluya.
Restoration.
Urejesho, urejesho.
Restoration. You have been restored to your original position.
Unarejeshwa, unarejeshwa kwenye nafasi yako ya mwanzo, kwenye nafasi yako ya mwanzo.
Original position. You are not where you are supposed to be.
Haupo mahali unapotakiwa kuwa.
You are supposed to be on your original position.
Unatakiwa kuwa kwenye mahali pako sahihi.
I decree in the spiritual realm, let your original position be restored.
Ninatamka kwenye ulimwengu wa roho, nafasi yako halisi irejeshwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Everything that has been stolen over you,
Kila kitu ambacho kimeibwa kwako, ninatamka urejesho.
I decree restoration. Shout restoration.
Sema urejesho, sema urejesho, sema urejesho.
Restoration. Shout restoration. Your business is restored.
Biashara yako inarejeshwa, familia yako inarejeshwa, watoto wako wanarejeshwa, akili yako inarejeshwa, fedha zako zinarejeshwa katika jina la Yesu.
Your family is restored. Your children are restored. Your mind is restored. Your finances is restored. In the name of Jesus. Hey! The Bible says in it should be Jeremiah chapter 30 verses 18 somewhere, 17, 18.
Biblia kwenye Yeremia 30 inasema,
I will restore your healthy.
nitarejesha afya yako.
Restoration of your healthy.
Urejesho wa afya yako.
Healthy.
Afya.
You are being restored to your place of plenty.
Unarejeshwa kwenye eneo lako la wingi.
La utele.
Utele.
A place of plenty.
Eneo lako la utele.
Are you understand? Are you here? I am activating.
Yeah.
This is not a preaching.
Haya sio mahubiri.
We are declaring.
Tunatangaza.
That's what we are activating.
Tunatangaza, tunaamsha kwamba mwezi huu, kuanzia leo,
That this month, starting from today, you are restored to your place of plenty.
unaachiliwa kuelekea kwenye nafasi yako ya utele.
I decree and I prophesy to everything that has been stolen over you
Ninatamka na ninatabiri kwenye kila kitu chako ambacho kimeibwa kurejeshwa.
to be restored. I command the serpent.
Ninaamuru nyoka.
I command the serpent to vomit your riches.
Ninamwamuru nyoka kutapika utajiri wako.
To vomit your riches.
Kutapika utajiri wako.
To restore everything that the serpent has swallowed.
Achiliwa, rejeshwa kila kitu ambacho nyoka amemeza.
I decree vomit.
Ninatamka tapika.
Restore.
Rejesha.
Restore.
Rejesha.
Restore your ministry.
Rejesha huduma yako.
Restore your dignity.
Rejesha nafasi yako.
Restore your name.
Rejesha jina lako.
Restore your family.
Rejesha familia yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I prophesy restoration.
Ninatabiri urejesho.
An anointing of restoration is coming
Upako wa urejesho unakuja juu ya kichwa chako.
over your heart. Anointing of restoration.
Upako wa urejesho.
Anointing of restoration.
Upako wa urejesho.
Anointing of restoration.
Upako wa urejesho.
From today, this month, let restoration begin.
Kuanzia leo, mwezi huu, kukawe na urejesho unaoanza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Financial restoration.
Urejesho wa kifedha.
Positional restoration.
Urejesho wa kinafasi.
Restoration of the gifts.
Urejesho wa karama.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Your fortunes. Ustawi wako is been restored.
Ustawi wako unarejeshwa.
Restore you.
Unarejeshwa.
You have been restored to your land.
Unarejeshwa. Unarejeshwa kwenye ardhi yako.
To your land.
Unarejeshwa kwenye ardhi yako.
To your land.
Kwenye ardhi yako.
To your land.
Kwenye ardhi yako.
To your land.
Kwenye ardhi yako.
You have been restored to your land.
Unarejeshwa kwenye ardhi yako.
I prophesy.
Ninatabiri.
I decree.
Ninatamka.
I announce over your life and over your family restoration in the name of Jesus.
Ninatangaza kwenye maisha na kwenye familia yako urejesho katika jina la Yesu.
Restoration to all the land that belongs to you.
Urejesho kwenye kila ardhi ambayo wewe unamiliki.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
All land, all land of Mbeya.
E ardhi, e ardhi, ardhi ya Mbeya.
Right. Right.
Andika.
Every person hearing this word,
Kila mtu anayesikia neno hili,
all the things that he has lost
kila kitu chochote ambacho amekipoteza
is being restored from today.
kinarejeshwa kuanzia leo.
Right.
Andika.
All land, all land.
E ardhi, e ardhi.
Fight every enemy
Pigana na kila adui
that shall stand against
ambaye atasimama kinyume
restoration.
na urejesho.
Fight.
Andika.
All land, all land of Mbeya.
E ardhi, e ardhi ya Mbeya.
Fight every human being, every serpent and wicked powers
Pigana. Pigana na kila binadamu, kila nguvu zozote za nyoka ambazo zitainuka
that will arise to fight restoration over these people, over this church.
kupigana na urejesho juu ya watu hawa, juu ya hili kanisa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let restoration come.
kukawe na urejesho.
Shout amen.
Sema amen.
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 We decree the laws of restoration
Tangaza sheria za urejesho ziamshwe kwenye maisha yako.
to be activated over your life. The power of restoration.
Nguvu ya urejesho, upako wa urejesho katika jina la Yesu, juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya mikono yako,
The anointing of restoration. In the name of Jesus. Over your life. Over your family. Over your hands. Restoration of the works of your hands.
urejesho wa kazi zako za mikono, urejesho wa kazi zako za mikono.
Restoration of the works of your hands. Shout restoration.
Sema urejesho.
Shout restoration.
Sema urejesho.
Shout from your belly, restoration.
Sema kutoka kwenye tumbo lako urejesho.
Restoration.
Urejesho.
Restoration.
Urejesho.
Urejesho.
The thief has been caught.
Mwizi amekamatwa.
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 And we command him
Na tunamwamuru kurejesha
to restore everything he has stolen over your family, over your life, over your life and your family.
kila kitu alichoiba juu ya familia yako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako na maisha yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Restoration in the name of Jesus.
Urejesho katika jina la Yesu.
I see restoration of businesses, restoration of finances, restoration of your position, restoration of families.
Ninaona urejesho wa biashara, urejesho wa fedha, urejesho wa nafasi yako, urejesho wa familia.
Families have been restored in the name of Jesus.
Familia zinarejeshwa katika jina la Yesu.
Restoration of your divine connections
Urejesho wa muunganiko wako wa kimungu ambao ulikuwa umepotezwa.
that were lost. Restoration of divine connections that were lost.
Urejesho wa muunganiko wako wa kimungu ambao ulikuwa umepotea unarejeshwa.
They have been restored. Restoration of God ordained friendships.
Urejesho wa urafiki na Mungu.
God ordained friendships
Urejesho wa urafiki wa kimungu
that you have lost.
ambao ulikuwa umepoteza
They have been restored in the name of Jesus.
unarejeshwa katika jina la Yesu.
I release the angels of restoration.
Ninaleta malaika wa urejesho.
I call upon God to release the angels of restoration.
Ninamwomba Mungu aachilie malaika wa urejesho.
Angels of restoration.
Malaika wa urejesho.
Angels of restoration.
Malaika wa urejesho.
Angels of restoration.
Malaika wa urejesho.
Over the city of Mbeya.
Juu ya jiji la Mbeya.
Over your life.
Juu ya maisha yako.
Over your family.
Juu ya familia yako.
Over the church.
Juu ya kanisa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pray for 1 minute in tongues.
Omba kwa dakika moja kwa kunena kwa lugha.
Rabalapalapasha.
Riboshe.
Shabrabatopoto.
Rekedebosa.
Rekekekekeke.
Rabashe.
Rapalaposho.
Rebosa.
Randapatapata.
Rekositiaba.
Reketepesheke.
Rakabashetere.
Randakotoko.
Indiribasheteria.
Randabatopo.
Rabashekeriba.
Ayaposha.
Rabasandara.
Ayaposha.
Rekosete.
Ayaposha.
Rabasigiriamanda. Kiribashetere.
Amen.
Amen.
We may be seated.
Tunaweza kukaa.
Restoration.
Urejesho.
Let the word restoration be written over your life, over your name.
Neno urejesho liandikwe.
Let the land celebrate. Celebrate you. You have been restored. Everything has been restored over you.
Ardhi na isherekee iseme umerejeshwa.
Wherever you shall go, let the land synchronize with this word.
Mahali popote utakapoenda. Ardhi na ikaunganike na hili neno.
Wherever you go, restoration.
Popote utakapoenda urejesho.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shout restoration.
Sema urejesho.
Barakata. Kebeteke. Bush kadala. Varakinginguda du. Kebeku. Ke ki ha huka. Heke. Hey. Hikitapako. Kiski baradado. Heke brondoko. Hekirapata. Shibrandokoto. Raheke. Hepelekete. Kadula masata. Helabekuta. Hialabata. Restoration.
Urejesho
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Restoration of years.
Urejesho wa miaka.
The Bible says in Joel chapter 2:25, I will restore years that were lost, that were eaten by the cankerworms.
Biblia inasema kwenye Yoeli 2:25 nitarejesha miaka ambayo ilipotea, iliyoitwa na iliyoliwa na dumadi.
You know, there are times you go back to the years, it's like you have years of wastage.
Unajua wakati mwingine unarudi kwenye miaka ni kama uko na miaka iliyopotea, lakini Mungu ni Mungu.
But God is God. We don't know how he restores years.
Hatujui namna gani anavyorejesha miaka.
It does not mean that if you are 50 years, you are not going to be 50 years. You are going, no, no, no.
Haimaanishi kwamba kama una miaka 50 utakuwa na miaka 25.
That which you are supposed to have in 2007,
Hapana. Kile ulichokuwa unatakiwa kuwa nacho mwaka 2007 lakini haukukifikia.
but you never accessed that. And now you are in 2025.
Na leo uko kwenye 2025.
God is going to restore what you were supposed to have in 2020, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2013, up to this year, because God is restoring the years.
Mungu anarejesha kile ulichotakiwa kuwa nacho. Mungu anarejesha kile ulichotakiwa kuwa nacho 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2013, mpaka mwaka huu, kwa sababu Mungu anarejesha miaka.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu.
Hallelujah! In the name of Jesus. Marapashaka. Hey! Makabusha.
2 Kings chapter 5, 10 to 11. Just right. 2 Kings chapter 5, verse 10 to 14.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 14.
Isaiah 30, verse 20.
Isaya sura ya 30 mstari wa 26.
Just right. We wind up.
Tunamaliza.
The number, when you read it, it's the number of healing and deliverance.
Ni namba ya uponyaji na ukombozi.
This week you shall experience healings and deliverance.
Wiki hii tutakutana na uponyaji na ukombozi.
This month, the number of healing and deliverance.
Ni namba ya ukombozi na uponyaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
2 Kings 5, 10 to 14.
Isaya,
Every time 7 comes your way, be healed.
Wafalme wa Pili.
Hallelujah.
Haleluya.
You guys, are you sleeping? The number of healing and deliverance.
Namba ya uponyaji na ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Makaparodaka shaladomisafarante voribi kiska baranta. And Elisha sent a messenger to him, saying, "Go and wash in the Jordan 7 times, and your flesh shall be restored to you."
Naye Elisha akampeleka mjumbe akasema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
And you shall be clean.
Na utakuwa safi.
And Naaman became furious, whatever. So number 7 is the number of healing
Kwa namba 7 ni namba ya uponyaji na ukombozi.
and deliverance. Amen.
Amen.
Amen. You are being healed and your family is being healed.
Amen.
This month, activate, activate, activate.
Unapona, familia yako inapona. Mwezi huu tunaamsha, amsha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Wow, let's wind up with this now.
Tumalize na hili sasa.
Joshua chapter 6, verse 1 to 3.
Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Joshua chapter 6, verse 1 to 3.
Yoshua 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
The prophetic significance of number 7.
Maana ya kinabii ya namba 7.
Now Jericho was securely shut up because of the children of Israel. None went out and none came in.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
And the Lord said to Joshua, "See, I've given Jericho into your hands, its king and the mighty men of valor."
Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake.
You shall march around the city, O you men of war. You shall go around the city once. This you shall do 6 days.
Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6.
Verse 4.
Mstari wa 4.
And 7 priests shall bear 7 trumpets of ram's horn. This ram's horn before the ark. But the 7th day you shall march around the city 7 times, and the priest shall blow the trumpets. 7 priests, 7 trumpets, 7th day, 7 times.
Mara 7 katika siku 7.
7 priests,
Makuhani 7.
7 trumpets,
Tarumbeta 7.
7th day,
Siku 7.
siku ya saba, 7 times.
Siku ya 7. Mara 7.
Because it was on the 7th day that they went around for 7 times.
Kwa sababu ilikuwa ni kwenye siku ya 7 waliizunguka mara 7.
Verse 15 to 16.
Mstari wa 15 na wa 16.
From today we shall have a reason to shout at the end of 7.
Kuanzia leo tutakuwa tuna sababu ya kusifu, kupiga kelele mwisho wa siku, mwisho wa namba 7.
Hallelujah. Because the walls of Jericho from today around you, they are coming down.
Hallelujah. Kwa sababu kuta za Yeriko kuanzia leo zinazokuzunguka zitaenda chini.
7 priests, 7 trumpets,
Makuhani 7, tarumbeta 7,
7th day, 7 times.
siku ya 7, mara 7.
Hallelujah.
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 But it came to pass on the 7th day that they rose early about the dawning of the day and marched along the city 7 times in the same manner. On that day, only they marched around the city 7 times.
Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema.
So I decree from today, the seventh day,
Kwa hiyo natamka kuanzia leo siku ya saba,
seventh month of this year,
mwezi wa saba wa mwaka huu,
every after 7 minutes,
kila baada ya dakika 7, kila baada ya masaa 7,
every after 7 hours, let the walls of Jericho come down.
kila kuta za Yeriko na zishuke chini.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah! Hallelujah! In your life, every walls of Jericho are coming down.
Kwenye maisha yako kila kuta za Yeriko zinaanguka chini.
Financial walls this year, walls of infirmity,
Kwa kuta za kifedha mwaka huu, kuta za udhaifu,
generational walls, walls of poverty, walls of unemployment, walls of curses, walls of witchcraft, walls of evil governance,
kuta za vizazi, kuta za umaskini, kuta za kutokuajiriwa, kuta za kilaana, kuta za kichawi, kuta za maagano ya kiovu, kuta za mitandao ya kiovu.
walls of networks of witchcraft. You shall have a reason to shout
Utakuwa na sababu ya kupiga kelele.
at the end of 7 this year, this month, you shall have a reason.
Mwisho wa namba 7 mwaka huu, mwezi huu, utakuwa na sababu, utakuwa na sababu.
You shall have a reason. Verse 16. You shall have a reason.
Mstari wa 16, utakuwa na sababu.
Shall we stand? Tell your friend you shall have a reason this month.
Tusimame, tusimame. Utakuwa na sababu mwezi huu, utakuwa na sababu mwezi huu.
You shall have a reason. And the Bible says, and the seventh time it happened when the priest blew the trumpet.
Biblia inasema hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, makuhani walipozipiga tarumbeta.
When the priest blew the trumpet. Unajua hivi vikubwa vinahitaji umeshiba sana hivi. You can blow it. You can blow it. Wow, that's powerful. Kabalondeshka. Hallelujah. Nicholas, ulianza kujifunza alafu umeishia njiani. Hivi vikubwa hivi vinahitaji umeshiba vizuri nini dagaa na nini. Hallelujah.
Amen.
So at the seventh time,
Kwa hiyo mara ile ya saba
when the priests blew the trumpets,
kuhani alipopiga tarumbeta,
that Joshua said to the people,
Yoshua akawaambia watu, piga kelele,
shout, for the Lord has given you the city.
kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
Shout, for the Lord has given you the city.
Piga kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
Shout!
Piga kelele.
Wait, oh, wait.
Subiri, subiri.
At the trumpets, at the seventh time it shall happen when the priest blew the trumpet.
Mara ya saba itatokea makuhani watakapozipiga tarumbeta
7 times.
mara saba,
7 trumpets. We are going to blow 7 times.
tarumbeta saba.
You're just going to be quiet. Oh?
Tunaenda kupiga mara saba, ukakae kimya kwanza.
We are finishing this. With my bishop here, we're going to blow.
Na askofu wangu hapa tutaenda kuipiga mara saba.
Just come, Bishop. We are going to blow 7 times. Mmeona aibu nini? Nimekuwa nikiwaambia tujifunze. Ametoka huko Zambia amejua. Yaani mnatia aibu mpaka Yesu atakapokuja. Si wenye aibu wataingia mbinguni. Pamoja na kwamba sina nguvu, naona nitapiga vyote. Hallelujah.
Hallelujah.
So shout, for the Lord has given you the city.
Piga kelele kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
When the priest blew the trumpets,
Makuhani walipozipiga tarumbeta mara ya saba, tunaenda kupiga mara saba,
the seventh time, we are going to blow 7 times. And you are going to shout like never before.
na utaenda kupiga kelele kama hujawahi kupiga, na kuta zitaanguka.
And the walls shall come down. And from today, from today, from today, from today, in the name of Jesus, the seventh day of the seventh month, let the walls come down.
Na kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, katika jina la Yesu, siku ya saba ya mwezi wa saba, kuta na zianguke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Are we ready?
Tuko tayari?
Hallelujah.
Haleluya.
Kuta na zianguke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The walls are coming down over your life, over your family.
Kuta na zianguke kwenye maisha yako, kwenye familia yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Shout!
Piga kelele.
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 Shout! Shout!
Piga kelele.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The walls are coming down.
Kuta zinaanguka.
The walls are coming down.
Kuta zinaanguka juu ya maisha yako, kwenye familia yako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwa jina la Yesu.
Over your life. Over your family. Over your life. Over your family. Over your business. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
The walls are coming down.
Kuta zinaanguka.
The walls are coming down.
Kuta zinaanguka kwenye familia yako, kwenye wiki nzima hii, kwa jina la Yesu.
Over your family. Over this week. In the name of Jesus. Whenever you encounter number 7,
Mara zote unapokutana na namba 7, kila baada ya masaa 7,
every after 7 hours, every after 7 minutes, hallelujah, let every wall come down.
kila baada ya dakika 7, haleluya, kila ukuta na uanguke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
There shall be no wall remaining in your life.
Hakutakuwa na ukuta umebaki kwenye maisha yako,
Because you are a priest unto God.
kwa sababu wewe ni kuhani mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So my mothers, my ladies and ladies, women,
Kwa hiyo wanawake,
learn to put kigelegele in your mouth because that is a trumpet.
jifunze kuweka kigelegele mdomoni mwako, kwa sababu hiyo ni tarumbeta.
Come on, shofar, kigelegele. That is a trumpet.
Ni tarumbeta.
Those are trumpets.
Hizo ni tarumbeta.
Piga gelegele, that are trumpets.
Hizo ni tarumbeta.
Piga gelegele, that's a trumpet.
Hizo ni tarumbeta.
Piga gelegele.
Shout, hizo ni tarumbeta.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Vigelegele wa mama. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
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 Amen. You are not going to be the same this week.
Amen. Hautakuwa vile ulivyokuwa wiki hii.
The God of Pelez shall meet you at your point of your need.
Mungu wa Pelezi atakutana na wewe kwenye hitaji lako.
You have been changed. You have been healed.
Unabadilishwa, unaponywa,
You are moving forth in the name of Jesus.
unaenda mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Are we blessed?
Ye, tunabarikiwa.